A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukikamilisha suratu Al-Qiyama. Katika darsa iliyopita tuliishia aya ya 19. Leo insha Allah tutaanzia aya ya 20 mpaka aya ya 40. Kwa hiyo cha muhimu nisikilize kwa makini kabisa, soma kama navyosoma mimi, kisha baada ya hapo ushaona soma vizuri bila kuwa na makosa, utarekodi voice yako na kuituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Kwa hiyo nitaanza kusoma sura yetu kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Wujuhun yawmaidhin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhun yawmaidhin basirah tadhunnu an yuf'ala biha faqirah. Kalla idha balaghatit taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffatis saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhinil masaq. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Sadaqallahul azim. Tarajia tena kusoma aya zetu kama ifuatavyo, nisikilize kwa makini sana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kalla bal tuhibbuna al-ajila. Kalla bal كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وتذرون الآخرة. وجوه Idhin nadhira. Wu wu, so u au hu ni wu wu. Wujuhu wujuhu yawma idhin nadhira, yawma idhin nadhira, ila rabbiha nadhira. Wa wujuhu yawma idhin basira, yawma idhin basira. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, faqira. Kalla idha balaghati taraqi. Hapo kama unasimama taraqi, kama unaunganisha taraqiya wa taraqiya wa, yani unaposimama unaifanya hiyo yao, unasimama kwa sakna, lakini ukiwa unaunganisha hiyo yao na kama vile na fatha, kama ilivyokuwa na fatha. Tayeb, kwa hiyo kalla idha balaghati taraqi, kwa sababu umesimama. Ukiunganisha nasoma kalla idha balaghati taraqi waqi, namna hiyo. Kalla idha balaghati taraqi, balaghati taraqi. Waqila man raq. Hapo ukiangalia juu ya herufi mim kuna kisini kidogo kimewekwa, maana yake sakta, yani bi maana unatakiwa usome usite hapo, usimame kidogo kama usite, kama nilivyosoma mimi. Waqila man raq, yani kusimama huku unakuwa unasimama kiasi kwamba ni pumzi tu hukati, yani unakuwa unaizuia pumzi kisha unaachia unaondoka. Tayeb, waqila man raq, so man ukasimama kisha anza raq, yani usisite, yani usikate usomaji, yani kama vile unasita tu kisha baadaye unaachia unakwenda. Tayeb, waqila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq. Yawma idhini, yawma idhinil, idhinil masaq. Tayeb, ila rabbika yawma idhinil masaq. Fala saddaqa wala salla, saddaqa wala salla, walakin kadhaba wa tawalla, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Dhahaba ila, unavuta sana, ila ahlihi yatamatta, yatamatta, yata, kisha mwisho ma ta ta kwa ta. Aula laka fa aula, aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, an yutraka, raka, an yutraka suda. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Hivi anadhani mwanadamu ataachwa tu hivi hivi bila kazi yote, bure bure tu, bila kazi, bila majukumu? Yani Allah akuumbe tu akuweke duniani akuache tu bila kazi yoyote, ufanye unavyotaka? La, la yumkin, haiwezekani. Binadamu tu kwa akili zetu, hamna mtu anaweza kutengeneza kitu akakitupa akakiacha bila kina maana. Amekiweka kitu, amekitengeneza kitu kwa sababu maalum. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza wanadamu, je, anadhania huyu mwanadamu kwamba ataachwa tu ovyo ovyo bure bure bila kazi yoyote? Haya, hiyo ndio inakusudiwa. Hilo ni swali ambalo kila mmoja anatakiwa kujiuliza katika kichwa chake. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniumba, kaniweka katika ardhi hii, kanipa riziki, kila kitu ninachokihitajia katika maisha yangu napata. Hivi kaniumba niwe bure bure tu, niachwe tu bure bure bila majukumu? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Alam yaku nutfatan nutfatan nutfatan. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna maniyyin yumna maniyyin yumna. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Alaqatan alaqatan fakhalaqa fasawwa. Ikhfaha. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yuhyiya al-mauta. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya zetu za mwisho za Suratul Qiyama ambazo unatakiwa ujitahidi kusoma kama nilivyosoma mimi. Ni aya nzito zenye maana nzito, na inatakiwa unaposoma usome kwa moyo uliokuwa wenye kutadabbar, moyo wenye kuzingatia hukumu zake, moyo wenye kufahamu maana zilizokuja ndani ya aya hizi. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.